Nani kwani kwenye mechi la kuwemo?
Anicet Oura.
Ah, Eula nani kaka akakutana na nani? Nani? Amefanyaje kwanza? Kwani mpaka sasa hivi mwamba, mpaka sasa hivi mtoto wa mtu wetu kaangalia kwenye msimamo wake kichwa cha mwenza wazimu yumo mabonde kuinama. Na ndio maana nimekwambia katika kombe la hii ngazi ya timu za kafu. Yaani timu ambao mpaka sasa hivi vichwa vya mwenda wazimu yule Jessica Kabili na mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi itakuwa mtafute Jessica Kabili ndio wanaongea naye. Kwa sababu Jessica Kabili tangaze michuano yake yote. Kubufuriwa sare, kubufuriwa sare. Hata toto la Mudi na lenyewe. Na lenyewe tangia lianze kushiriki michuano hii. Kubufuriwa sare, kubufuriwa sare. Sasa hao wote wamekutana pipa na mfuniko. Tena kumbuka hili kundi la kifo. Kundi letu sisi ni kundi la kifo, lakini kundi la kifo mpaka sasa na pointi ngapi? Na pointi 5. Bado na matumaini ya kusonga mbele. Nimekwambia weekend hii tunakwenda kuishangaza dunia nyo amani Zanzibar kaka. Jessica Kabila tunakwambia na mlamba 5 mimi pale. Robo finali mimi naiona. Ah, mimi sibaki hapa hapa kama mpiombeza mwenge. Ah, nani bwana wewe? Kwani ngoja kwanza. Amecheza mchezo gani mpaka sasa hivi? Yupo nani kakiwasha wapi ange? Ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Ah, mchezaji ile onekane bora. Mechi ya kwanza mbona nani Depu mechi ya kwanza tu mpaka sasa hivi kule ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Mechi 3 ana goli 3, assist 4. Ah, huyo mchezaji aliokotea wapi? Maana kuna kusajili na kuokotana, wale wanaokotana. Wewe mchezaji Depu kaingia mechi ya kwanza kamba, mechi ya pili kamba, mechi ya tatu assist. Ah, twende kwa wachezaji lao waliokota lina goli hata lina assist. Hamna. Kwa hiyo unapozungumzia AK Professional, kwanza watoto wa Mudi tuongee nao sana. Mwezi wa 3 kwani mbali ndugu zanguni? Si kesho kutwa tu hapa. Tuna leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe kama 10 si 7. Tarehe 9 leo. Haya kufika tarehe 1 bado tuna wiki 3. Tumempa mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi tumemwambia kwanza sasa hivi au anapumua pumzi ashushe za mwisho mwisho. Mwezi wa 3 ni siku ya kwenda kubidua benchi la ufundi. Mechi ya leta mwezi wa 3 tarehe 1 tunakwenda kumgudua yule kocha wao mwenye jina jepesi kama mgogo yule.
Kwa maana ya kwamba hata kula Pasaka.
Mtoto wa Mudi. Wewe Pasaka unazungumzia kote huko. Hiyo sikukuu ya Idi yenyewe hatulinaye hapo. Wewe unazungumzia Pasaka kote huko. Sikukuu ya Idi hatulinaye yule. Wewe mtu mwenye anaitwa Beka, jina jepesi kama mgogo, ana kuna kitambi mtu muda wote. Yule Idi yenyewe tulinaye, Pasaka ulikokutaja wewe mbali. Ah, kwani mwezi wa 3 kwani mbali? Hapa penyewe unaambia vile vikao vinavyofanyika kwa watoto wa Mudi, wewe juzi hujaona wametoa barua kwamba wale mashabiki waliokusanyana kule Sinza kule wakamatwe. Na ni sahihi kukamatwa kwa sababu sheria ya Tanzania iko wazi. Sheria iliyotungwa mwaka 64 bala 38 kifungu nyingi inasema mkusanyiko wowote mtakuwa muenda mkachukue barua kituo cha polisi. Ah, wale watoto vile vikao wanavyovifanya vile. Leo unamwambia yule Mudi yule unampa masaa 72. Ah, wewe hiyo jeuri ya kuongea Mudi unampa masaa 72 unaitoa wapi? Hilo shabiki lenyewe linaongea hivyo linampa vitisho za manani yule Mudi unampa masaa 72. Ukiangalia mwilini kwenyewe limevaa jezi feki, mfukoni mwenyewe halina hata kadi ya wanachama. Haya. Leo hii unamwambia Mudi aachie ngazi, we nani? Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa mimi naona kwanza kugombana kwao mimi kwangu furaha. Wala kwa mimi nimekwambia wale naomba kwanza Mangungu aachie ngazi, yule Mudi aachie ngazi ili tarehe 1 mwezi wa 3 nikamkanyage saba mimi. Mtoto wa Mudi aende wapi mwezi wa 3? Mimi nakwenda kumkanyaga. Na ndio maana sasa hivi watoto wa Mudi furaha yao kuona Yanga amefungwa, kuona Yanga ametoa sare, lakini kwenye timu lao kuna timu bovu kweli kweli, gofu lile hamna timu mle kaka.